Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Neema Yesu, Hakuna Mungu kama wewe Bwana, wa baraka. Unaweza kwa neema. Yes, habari ya jioni, habari ya wakati kama huu. Mungu akubariki sana. Ni usiku sasa. Hapa ni usiku, naamini wengi wetu pia ni usiku. Wengine pengine ni asubuhi na wengine ni mchana. Pande nyingine za dunia ni asubuhi, pande nyingine ni mchana. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukuona hapa. Mungu wetu akubariki. Haleluya. Unaweza Nitazungumza na wewe jioni usiku wa leo. Nitazungumza kitu kidogo ambacho kitakusaidia, lakini pia nitazungumzia ndoto 4 au 5 pale mwishoni. Nitazungumza naye majira haya, nitazungumza kitu kitakachokusaidia, lakini pia pale mwisho nitazungumzia ndoto 4 au 5 ambazo nimezipata. Kuna ndoto 4 au 5 ambazo nimezipata. Nikipata nafasi naweza nikaenda zaidi ya hizo. Hizi ndoto zimezungumziwa sana na watu wameziota sana. Kwao nitazielezea pale mwisho. Karibu nizungumze na wewe popote pale ulipo. Unaweza pia ukaniambia unanifuatilia kutoka wapi. Unaweza ukainvite pia rafiki zako, jamaa na marafiki, nikazungumza nao dakika chache. Nitaleta katopiki kadogo tu ambako ni mwendelezo wa somo langu la juzi. Na ni somo langu la jana mchana, sio lile la usiku, ni mwendelezo wa somo langu la jana mchana. Alafu nitakuacha.
Pale mwisho pia nitazungumzia ndoto tano ambazo nitazielezea zitakusaidia. Ni ndoto ambazo zimeulizwa sana na watu wengi, kwa nikaona ni vyema nikazishare hapa. Ni ndoto zinazohusiana na hatima yako. Nimefurahi pia kukuona hapa usiku wa leo. Pastor, naota sana ndoto, siandike ndoto kwenye comment, sitashughulikia ndoto kwenye comment leo. Ndoto nitakazozieleza ni zile ambazo nimekwisha kuzitenga tu. Kwa hiyo sitashughulikia ndoto yako kwenye comment. Mungu akubariki sana, nimefurahi kukuona hapa. Yes, jana mchana nilizungumza na wewe juu ya kitu kinaitwa malaika, na nikasema kuna haja sana ya wewe ku entertain malaika zako. Nilieleza sana jana mchana ule. Kwa hiyo nataka niendeleze kidogo pale ambapo niliachia jana. Nataka niendeleze pale nilipoachia jana. Tafadhali invite your followers, invite your friends. Unaweza ukawaandikia pia message, ukawaambia kwamba nataka nizungumze nao tena usiku wa leo. Ujue maandiko yanatuambia kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maandiko yanatuambia kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo ninachokupatia ni maarifa ambayo nina imani kabisa yatakusaidia katika kuendelea na maisha ya kila siku, katika kuhakikisha unafanikiwa. Mungu akubariki sana na kufuatilia kutoka Moshi Dadi. Mungu akubariki Dar es Salaam. Mungu akubariki Lizindila. Mungu akubariki sana. Invite your followers, invite your friends. Dar es Salaam tumepata bahati, tunaweza tukafanya semina moja tena Jumapili ya mwisho wa mwezi. Yes, Jumapili ya mwisho wa mwezi tunaweza tukawa na semina Dar es Salaam siku moja tu. Kumbuka kama pia uko Dodoma, Jumapili hii tutakuwa na semina. Tumekuwa pia na mfululizo wa maombi ambao tumeanza kwenye peji yetu, yale maombi ya kila siku ninayotoa. Kumbuka ni yale maombi ya singles, na pia tuna maombi mengine yale ya tunayoyatoa kila siku. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia yale maombi ambayo tunatoa kila siku.
Yes, jana mchana nilianza kuzungumza na wewe. Tafadhali ukipata kama kawaida, ukipata kile ninachokizungumza unaweza ukiandika kwenye comment. Sitatumia muda mrefu sana, dakika 15 tu zinanitosha kuzungumza na wewe usiku wa leo. Okay, jana nilianza kuzungumza na wewe mchana juu ya malaika, nikakwambia kuna haja sana wakati tunapoenenda katika maisha, wakati tunapotembea katika maisha, kuna haja sana ya kuhakikisha kwamba una entertain your angels. Nataka niendeleze hii topic. Nikuombe sana kama kuna point utaisikia, basi iandike kwenye comments ili nijue kwamba tuko pamoja. Endelea pia kuinvite wale wengine, najua kuna wengine ambao hawajatujoin, unaweza ukawapa taarifa kwamba niko online na wakanijoin. Yes, jana nilikuambia kwamba kuna haja sana wakati tunapoenenda katika maisha, wakati tunavyoendelea kuyatafuta maisha yetu, nilikwambia kwamba kuna haja sana ya kuhakikisha kwamba una entertain your angels. Ni muhimu sana kuhakikisha una entertain your angels, na nilikwambia pia kwamba wakati tunaendelea kuyatafuta maisha, kuna malaika wengi tutakutana nao. Wakati tunapoendelea kuyatafuta maisha, tuta encounter malaika wengi sana. Yes, kila mara tutakapoendelea kuyatafuta maisha au tutakapoendelea kukua katika maisha, tutakutana na malaika wengi. Na nilisema malaika hawa lengo lao ni kutusaidia ku unlock. Malaika hawa tutakao kutana nao, kazi yao ni kutusaidia ku unlock season za kiroho. Kuna malaika ambao tutakutana nao, kazi yao ni kutusaidia ku unlock season za kiroho. Kuna malaika nisema utakutana nao watakusaidia ku unlock season yako ya favor. Kuna wengine utakutana nao watakusaidia ku unlock season yako ya growth, ukuaji. Kuna malaika wengine utakutana nao watakusaidia ku unlock season yako ya progress, maendeleo. Kuna malaika wengi sana utakao kutana nao kila mara utakapokuwa kimaisha, na ni juu yako kuhakikisha una entertain hawa malaika. Ku entertain manake unafanya vitu vitakavyokusaidia ku encounter, kukutana na hawa malaika. Ni hatari sana, nilisema kufanya vitu ambavyo vinaweza vikaua ulimwengu wako wa malaika. Jana nilizungumza pia, nilisema ni hatari sana kuhakikisha kufanya kitu ambacho kinaweza kikaua ulimwengu wako wa malaika. Yes, nikaeleza nikasema kuna vitu unaweza ukavifanya vikaua ulimwengu wako wa malaika, your realm of angels, your angel realm. Huo ulimwengu unaweza ukafa kwa sababu unafanya vitu fulani fulani. Na nilisema pale ambapo ulimwengu wako wa malaika unakufa, ulimwengu wako pia wa mafanikio unakufa. Kwa nini? Kwa sababu nilisema kuna uhusiano mkubwa kati ya mafanikio utakayokutana nayo leo. Kuna uhusiano mkubwa kati ya mafanikio utakayokutana nayo leo na kukutana kwa malaika. That means kila mafanikio utakayoyapata leo kuna malaika ambao umekutana nao. Kwa hiyo unapoua ulimwengu wako wa malaika, manake unakuwa umeua ulimwengu wako wa mafanikio. Kuna vitu nilivyoeleza jana sana kwamba ukiwa unafanya vitu hivyo spiritually inasomeka kwamba umeua ulimwengu wako wa malaika, na once ulimwengu wako wa malaika utakufa, basi hakutakuwa na progress kwenye maisha yako, kwa sababu watu wa Mungu, kinachokusaidia wewe kusonga mbele, kinachokusaidia wewe kufanikiwa katika maisha ni kwa sababu kuna malaika wanakusaidia kwenye season tofauti tofauti, wanakutoa season hii kukupeleka season nyingine. Kumbuka maisha pia ni season tofauti tofauti. Na hizo season kuziingia unahitaji msaada wa kiroho. Simply nilisema kila mwanadamu ana spiritual beings wanaoitwa ni malaika. Na jana nilikwambia pia kwamba no matter utaendelea kubaki kwenye dhambi kiasi gani, kuna malaika wawili ambao hawataondoka kwako. Haijalishi utaendelea kubaki kwenye dhambi kiasi gani, kuna malaika ambao hawata depart kwako. Moja nilisema ni your personal angel. Kila mmoja aliyezaliwa na malaika wake. Malaika wangu sio malaika wako pia. Malaika wako sio malaika wa Lizi. Malaika wa Lizi sio malaika wa mama lao. Malaika wa mama lao sio malaika wa Oliver. Malaika wa Oliver sio malaika wa Kelly. Malaika wa Kelly sio malaika wa Nei. Kwa kila mtu ana personal angel, malaika wake binafsi.
Ulipokuja duniani kuna malaika wawili ulikuja nao, nilisema moja ni your personal angel na mbili ni yule malaika wa ulinzi. Ni yule malaika wa ulinzi, ulikuja na hao malaika wawili. Lakini nilisema pia kwamba kwa kadri utakapoendelea kukua katika maisha, malaika wako wataendelea kuongezeka. Kwa kadri utakavyozidi kukua katika maisha, malaika wako watazidi kuongezeka, kwa sababu ya utaendelea kulifikia lile kusudi lako. Nilisema your personal angel, hata kama utafanya dhambi kiasi gani, hata kama utabaki kiasi gani, huyo malaika hata depart. Kuna malaika wengine ambao ukiwa encounter wanaweza wakaondoka kwa sababu utaendelea kubaki kwenye dhambi, lakini your personal angel hataondoka. Kwa nini? Nilisema your personal angel, hata kama ukiendelea kufanya dhambi, yeye ataendelea kukubaki, ataendelea kubaki akikurudisha kwenye makusudi ya Mungu, akikurudisha kwenye zile wills za Mungu, purpose za Mungu. Huyu malaika ndiye anafahamu purpose yako, ndiye anafahamu makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Huyu ndio malaika anafahamu wewe ulikuja kuumbwa kufanya nini hapa duniani. Ndio maana hawezi akadepart. Siku zote atakuwa anaumia tu. Hivi uliwahi kusikia mtu anakuambia nikiwa naenda mahali kuna kitu kinaniambia usiende hapa, au kuna kitu kiliniambia niende hapa? Au uliwahi kusikia mtu anakuambia kwamba nikiwa nafanya dhambi kuna kitu kinanihukumu huku ndani? Yule ni your personal angel. Siku zote anajua makusudi ya Mungu kwako, anajua Mungu anataka uende wapi, anajua Mungu anataka ufanye nini, anajua vitu vingi sana vinavyokuhusu ambavyo ndio Mungu anavifahamu kukuhusu wewe. Kwa hiyo malaika huyu hata depart, hata kuacha. Hata kama utaendelea kubaki kwenye dhambi kiasi gani, hata kuacha. Si jana nilikwambia kwamba si entertain kwamba uendelee kubaki kwenye dhambi, lakini nilitaka tu uelewe hilo. Mbili, nikakwambia kuna yule malaika wa ulinzi, hata kuacha, hata kuacha. Pamoja na kwamba malaika wa ulinzi hata kuacha hata kama utaendelea kubaki kwenye dhambi, lakini shida yake moja ni kwamba atakosa nguvu ya kukusaidia. Atakosa nguvu ya kukusaidia. Na ninavyovizungumza watu wa Mungu ni vitu vinaeleweka. Hivi hujawahi kuona mtu amekwenda mahali, kwa mfano kwa mfano uliwahi kusikia mtu anakuambia kwamba kijijini kuna mikoa fulani naifahamu, kwa mfano mkoa wa Ruvuma, ukiwa unasafiri huwezi ukatoka kule mpaka upewe dawa fulani ya ulinzi. Wao wanakupa dawa ya ulinzi, wanakuchanja kwa ajili ya ulinzi, au wanakufanyia vitu fulani. Sio wote, lakini kuna baadhi ya watu wana hiyo mila. Kwa mfano hata ukimchukua mtoto binti wa kazi kule, wanampeleka kwa bibi akapewe ulinzi kwanza. Yes, kama wana uwezo wakakupa, kama wana uwezo wakakupa dawa ya ulinzi au wakakuchanja kwa ajili ya ulinzi, wanachokupa ni roho zitakazo kulinda. Huku kwetu tuna kitu kinaitwa ni malaika wa ulinzi. Jana nilikwambia pia vitu vingi utakavyoendelea kuvifanya vinaweza vikaamua kwamba malaika wako waondoke au wasiondoke. Usisahau jambo hili, hauna malaika wawili tu. Kwa kadri utakavyoendelea kukua katika maisha, ni kadri hiyo hiyo malaika wako wataendelea kuongezeka. Kwa kadri utakavyoendelea kukua katika maisha na kufika kwenye assignment zako, ni kadri hiyo hiyo maisha yako, malaika wako wanazidi kuongezeka. Ukitoka assignment hii ukienda assignment nyingine kiroho, malaika wako pia wanazidi kuongezeka. Okay, kama jana niliishia hapo. Kama jana niliishia hapo. Nilieleza vitu vingi sana jana. Kama ukulipata lile somo nitaliweka YouTube. Masomo yote nitayaweka YouTube, kwa hiyo unaweza ukayafuatilia kule. Unaweza ukayafuatilia kule YouTube. Ukurasa wetu wa YouTube, kumbuka, unakwenda kwa jina la The Real Sons of God Missionary. Ukurasa wetu unakwenda kwa jina la The Real Sons of God Missionary. Okay. Kama kwa kadri utakavyozidi kuongeza kiwango chako katika maisha, kama utakavyozidi kuongeza kiwango chako katika maisha, ni kadri hiyo hiyo pia utakuwa na malaika wengi ambao wanakufuata. Manake kwa kadri utakavyozidi kuongeza kiwango chako cha kimaisha, ni kadri hiyo hiyo unakuwa na malaika wengi ambao wamekuwa assigned kwako Kwa hiyo utakavyozidi kukua katika maisha kiroho pia na vitu vinavyofukuza malaika. Nilieleza jana mchana sana live. Jana nilikuwa live karibu ya lisali zima ambapo nilieleza hivyo vitu. Kwa kadri utakavyozidi kuongeza kiwango chako cha maisha, ni kadri hiyo hiyo, ni kadri hiyo hiyo, ni kadri hiyo hiyo malaika wako pia watakuwa wanaongezeka kiroho. Sasa nataka niende kwenye point B ya somo hili. Point B ya somo hili la malaika. Nisikilize kwa makini nizungumze kitu watu wa Mungu. Kama ongezeko lolote katika maisha yoyote yule aliyeongezeka, manake aliyekuwa kimaisha. Kumbuka Mungu anataka mwanadamu akue kimaisha, growth, ukuaji au progress. Ukuaji au ongezeko katika maisha ni hali ya kimungu. Zaeni mkaongezeke, lile neno ongezeko. Mungu anataka mwanadamu yoyote yule aliyeko duniani leo akue kimaisha, aongezeke. Mungu hataki mwanadamu astaki eneo moja tu. Kwa hiyo ukuaji ni sheria ya kiroho ya Mungu. Mungu anataka mwanadamu awe na mafanikio, aongezeke. Ile growth, ile progress Mungu anataka mwanadamu awe nayo. Kumbuka kwa kadri utakavyoongeza kiwango chako cha kimaisha, maanake kutakavyokuwa na ongezeko katika maisha yako, kutakavyokuwa na ukuaji katika maisha yako, ni kadri hiyo hiyo malaika zako wanazidi kuongezeka. Usisahau jambo hilo. Kwa kadri kutakavyokuwa na ukuaji katika maisha yako, ni kadri hiyo hiyo malaika zako watakuwa wanaongezeka. Ongeza, jifunze mara zote, jifunze kuongeza authority. Mara nyingi jifunze kuongeza authority yako ya kiroho, your rank. Nisikilize. Mara nyingi jifunze kuongeza authority yako au rank yako katika roho. Kuna uhusiano mkubwa sana ya vile vitu utakavyovileta vionekane hapa duniani na authority au ranki ulionayo kiroho. Nisikilize watu wa Mungu, kuna uhusiano mkubwa sana na vile vitu utakavyovileta viwe katika manifestation. Vile vitu ambavyo utaweza kuvibring to manifestation, na ranki yako au authority yako katika ulimwengu wa roho. Kitu gani najaribu kuzungumza? Kuna vitu vingi sana unategemea vitokee hapa duniani. Kuna vitu vingi sana unataka vitokee hapa duniani. Kuna vitu vingi sana unategemea vitokee katika maisha yako. Kutokea kwa vitu hivyo katika maisha yako au kuonekana kwa vitu hivyo katika maisha yako kunategemeana na authority yako au rank yako katika ulimwengu wa roho. That's why kama hautaongeza authority yako, kama hautaongeza mamlaka yako, kama hautataka kuongeza ile rank yako kiroho, kuna vitu vingine utashindwa kuvileta katika maisha yako. Kuna vitu vingine hutaweza kuvileta katika maisha yako. Kuna vitu vingine hutaweza kuvileta katika maisha yako. Kuna haja sana ya kuongeza rank yako, authority yako, mamlaka yako ya kiroho. Kwa sababu kwa kadri unavyoongeza mamlaka yako ya kiroho, ni kadri hiyo hiyo unaweza uka bring to manifestation. Kuna vitu vingi utavileta vionekane hapa duniani. Sijui kama nimeeleweka nilichokizungumza. Kuna uhusiano mkubwa kati ya mamlaka yako ya kiroho au ile renki yako, ile renki yako ya kiroho na vitu ambavyo utakuwa navyo hapa duniani. Kuna uhusiano mkubwa sana. Kitabu kile cha Ayubu 38, kitabu kile cha Ayubu 38, 38 33 ina confirm juu ya kitu nilichokizungumza. Kitabu kile cha Ayubu 38 33 inatoa confirmation ya kitu nilichokizungumza kwamba ukiongeza ranki yako kiroho, ukiongeza mamlaka yako kiroho, kuna vitu pia utaweza kuvileta vionekane katika mwili. Vije, kwa mfano unatafuta kuwa na milioni 20.
Kuwa na milioni 20 lazima pia authority yako, mamlaka yako iwe kubwa kiroho, renki yako iwe kubwa kiroho. Ndiyo maana watu wengi wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Wanachokwenda kutafuta kwa waganga wa kienyeji simply ni kutafuta renki, ni kutafuta mtu mwenye nguvu, ni kutafuta mamlaka zaidi ya kuwasaidia kupata kitu fulani wanachokitafuta leo. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo unataka kuvipata leo inategemeana na authority yako, mamlaka yako, renki yako katika ulimwengu wa roho ni ipi. Ayubu 38:33. Sijui kama nimeeleweka nilichokizungumza. Ayubu 38:33. Kuna vitu vingi hutaweza kuvileta hapa duniani mpaka uwe na authority fulani, renki yako kiroho iwe kwenye level fulani. Kumbuka mwanadamu yeye kuna vision ambazo Mungu amempa mwanadamu. Moja kati ya sababu kwa nini Mungu amekupa vision ni ili usihangaike, ni ili usipoteze muda kufanya vitu visivyokuwa sahihi. Moja kati ya sababu kubwa kwa nini Mungu anampa mwanadamu vision, maono, ni ili mwanadamu huyu asipoteze muda akifanya vitu visivyokuwa sahihi. Bila kuwa na vision, utajikuta unatumia muda mwingi sana kufanya vitu visivyokuwa sahihi. Kwa hiyo Mungu anakupa vision. Zile vision zinakuwa ni za kiroho. Hutaweza kuaccomplish zile vision mpaka uwe na renki kubwa katika ulimwengu wa roho. Na kwa kadri unavyoongeza renki yako kiroho, ni kadri hiyo hiyo pia malaika wanaokuwa upande wako ni wengi. Nimeeleweka nilichokizungumza watu wa Mungu? Ayubu 30. Je, unazijua amri zilizoamriwa mbingu? Waweza kuyathibitisha mamlaka yake juu ya nchi? Maandiko yanatuambia, je, wazijua amri zilizoamriwa mbingu? Je, waweza kuithibitisha mamlaka yake katika nchi? Kwa urahisi andiko hili linataka kutuambia hivi. Kuna amri ziko kwenye ulimwengu wa roho. Mwanadamu mwenye mamlaka, mwanadamu mwenye mamlaka, mwanadamu mwenye amri ndiye anaweza akazitoa zile amri kwenye ulimwengu wa roho zikaja katika ulimwengu wa damu na nyama. Maandiko yanatuambia, je, unazijua amri zilizoamriwa mbingu? Waweza kuyathibitisha mamlaka yake katika yake juu ya dunia? Andiko hili linataka kutuambia hivi, kuna vitu vingi sana Mungu amevizungumza juu ya maisha yako. Kuna vitu vingi sana Mungu ameviachilia kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yako. Ili kuweza kuvileta kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama, ni lazima uwe na mamlaka, ni lazima uwe na authority ya kuweza kuvitoa hivyo vitu kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama. That's why nimekuambia kuna haja sana kipindi chote utakachokuwa unaishi hapa duniani, hakikisha unaongeza renki yako, unaongeza authority yako katika ulimwengu wa roho. Vitu unavyotaka vitokee katika maisha vinategemeana na authority, mamlaka au uko ngoja niweke hivi. Vitu vingi unavyotaka vitokee kwenye maisha yako vinategemeana na mamlaka ulionayo. Kuna vitu ambavyo havijatokea kwenye maisha yako, hivyo vitu ili vitokee vinategemeana na mamlaka ulionayo. Kwa hiyo kuna haja ya wewe kuongeza mamlaka yako ya kiroho au kutafuta watu wenye mamlaka zaidi ya kwako ili kukusaidia kusababisha hivyo vitu vije kwenye manifestation. Vitu vingi unavyotaka ambavyo havijatokea kwenye maisha yako. Ninataka kuolewa, ninataka kuoa, ninataka kupata kazi, ninataka sijui kuongeza kiwango changu cha uchumi. Vitu hivyo vitatokea kwako kwa sababu tu renki yako au authority yako katika ulimwengu wa roho imekuwa ni kubwa. Na ndio maana unaona watu wanakwenda kwa watumishi wa Mungu, wanakwenda sijui kwa waganga wa kienyeji, wasoma nyota, wapiga bao, pam, wale watu wa nguvu za giza, kwa lengo tu ni ili kupata mamlaka ya ziada kuwasaidia kuleta vile vitu ambavyo viko kwenye ulimwengu wa roho, lakini wao wamekosa mamlaka ya kuweza kuvileta katika ulimwengu wa damu na nyama. Watu wa Mungu, maisha yako yatakwenda tu Maisha yako yatakwenda tu kwenye level ya authority yako. Maisha yako yatakwenda tu kwenye level ya authority yako. Kitu gani nimezungumza watu wa Mungu? That means hapo maisha yako yalikofika sasa ndio level ya authority yako. Kwa hiyo maisha yako hayawezi yakaenda zaidi ya authority yako, rank yako. Maisha yako yatakwenda tu level ile ya mamlaka ulionayo. Kama unataka maisha yako yaende zaidi ya hapo, kuna haja ya kutafuta mamlaka zaidi ya kiroho. Sijui kama nimeeleweka pia nilichokizungumza. Kumbuka, maisha yako yanaweza yakasafiri tu mpaka size ya level ya authority yako. Kwa hiyo kama utataka kwenda zaidi kimaisha, lazima kutafuta authority nyingine kubwa zaidi, kwa sababu only maisha yako yanasafiri size ya authority yako tu. Maisha ulionao ni sawasawa na authority ulionayo. Are we clear? Are you following? Kuna mtu ananifuatilia? Kuna mtu anasema unanibariki? Kuna mtu anasema unanifungua? Yes. Huwezi ukaenda umbali kimaisha uliozidi authority yako. Mamlaka ulionayo yanapaswa yazidi maisha yako na sio maisha yako yazidi authority yako. Maisha yako yanasafiri tu umbali wa authority ulionayo. Nimesema watu wote wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji leo, wanaokwenda sijui kuwasoma nyota, sijui nini, ni watu wanaokwenda kutafuta authority ya kuwasaidia kuleta vitu katika ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Very simple. Kuna vitu vingine havitakuja kwenye maisha yako. Watu wa Mungu nisikilize, kuna vitu vingine havitakuja kwenye maisha yako mpaka uwe na authority ya kuweza kuvileta hivyo vitu. Kwa hiyo issue ya authority au rank, mamlaka katika roho ni issue ya maana sana. Na kama hujaelewa niambie pia sijaelewa ili nikusaidie zaidi. Tuko hapa kujifunza. Mimi huwa napenda sana watu wajifunze waelewe. Ningetaka kusema pokea, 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 ningehubiri sana mahubiri hayo. Lakini maandiko yanatuambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Okay, kama umenielewa, authority inatokana na nini? Au rank, ili kuwa na authority ninapaswa kufanya nini? Au ili kuwa na ili kusomeka kwamba nina renki kubwa. Kumbuka nimesema kuna uhusiano mkubwa. Ayubu 38, kumbuka alichotuambia. Ayubu 38:33 anatuambia, je, niwekee tena ile andiko la Ayubu 38:33 haraka haraka. Niwekee tena ile andiko la Ayubu 38:33 haraka. Niwekee. Kabla ya kukuonyesha namna ya kuwa na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Au nitaongezaje renki yako katika renki yangu katika ulimwengu wa roho? Nifanye nini ili nionekane kwamba nina renki au nina mamlaka kubwa katika ulimwengu wa roho? Kwa sababu only watu wenye mamlaka kubwa kwenye ulimwengu wa roho ndio wanaoshinda katika maisha, ndio wanaofanikiwa katika maisha. Niweke hilo andiko tafadhali. 38:33 Ayubu. Kwa nini nalitaka ile andiko? Ni kwa sababu nikwambia vitu vyote unavyovitaka leo vinahitaji viko kwenye ulimwengu wa roho na vinahitaji uwe na mamlaka ya kuvitoa kwenye ulimwengu wa roho vije kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Okay, Mungu akubariki sana. Je, unazijua amri zilizoamriwa katika mbingu? Amri zilizoamriwa katika mbingu. Neno mbingu hapa haimaanishi mbingu unayoifahamu. Neno mbingu hapa inamaanisha kwamba ni ram, ni ulimwengu wa roho.
Kwa anasema kuna amri na amri ni baraka. Maandiko yanatuambia, je, unazijua? Kuna kitu umekiona kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Kuna baraka unazozifahamu Mungu zimezungumzwa kwenye ulimwengu wa roho. Anasema, je, waweza kuthibitisha mamlaka yake katika nchi, katika dunia? Manake andiko hili nataka kutuambia kuna vitu viko kwenye ulimwengu wa roho vinahitaji mtu mwenye mamlaka avitoe kwenye ulimwengu wa roho vije kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo ili kuweza kufanya hivyo, kuna kazi yako iko kwenye ulimwengu wa roho, kuna ndoa yako iko kwenye ulimwengu wa roho, kuna afya yako iko kwenye ulimwengu wa roho, kuna kampuni yako iko kwenye ulimwengu wa roho, kuna kiwanda chako kiko kwenye ulimwengu wa roho, kuna kiwango cha fedha ambazo Mungu alitaka uwe nazo kiko kwenye ulimwengu wa roho. Maandiko yanatuambia, je, una mamlaka ya kuweza kuvitoa hivyo vitu kwenye ulimwengu wa roho vije kwenye ulimwengu wa damu na nyama? Kufanya hivyo, nimesema you need authority. Unahitaji kuwa kwenye renki fulani ya kiroho. Unahitaji kuwa kwenye renki fulani ya kiroho. Okay. Ni kitu gani kinaweza renki au mamlaka ya kiroho ninaweza nikaipataje? Mtu anaweza akawa na renki kubwa kiroho au akawa na mamlaka kubwa kiroho pale ambapo atakuwa ni mtu wa kufanya quality decisions. Quality decisions. Sijasema ni decisions tu. Sijasema ni maamuzi tu. Quality decisions. Mtu yoyote mwenye uwezo wa kufanya quality decisions ni mtu mwenye nguvu katika roho. Ili kuwa na nguvu katika roho, there is a quality decisions unapaswa kuzifanya katika maisha yako. Kuna quality decisions, kuna maamuzi ya nguvu, a quality. Authority kiroho ni sawasawa na quality decisions. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye uwezo wa kufanya maamuzi ya nguvu sahihi, kuna vitu vingine vitakuhitaji katika maisha. Nisikilize, kuna vitu vingine vitakuhitaji katika maisha uvifanyie maamuzi ya nguvu. Uvifanyie maamuzi ya nguvu. Kwa mfano, Ibrahim kuambiwa toka katika nchi yako na jamaa yako na ndugu zako uende katika nchi usiyoijua. Mungu anamwambia toka katika nchi yako na jamaa yako na ndugu zako uende katika nchi usiyoijua. Tendo la Ibrahim kukubaliana na ile sauti na kwenda asiko kujua, ile tunasema ni quality decision aliifanya. Ni quality decision aliifanya. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye uwezo wa kufanya quality decisions, sio decision ni decision tu, watu wa Mungu. Kumbuka pia niliwahi kukuambia kipindi cha nyuma kwamba maisha ya mwanadamu yamefungwa na maamuzi. Kuna certain decision unapaswa kuzifanya kwenye maisha yako. Kuna certain decision unapaswa kuzifanya kwenye maisha yako zikuondoe kwenye hatua moja uende kwenye hatua nyingine. Quality decision. Mtu yoyote mwenye uwezo wa kufanya quality ni nini, watu wa Mungu? Mara nyingi Kiswahili kinanipiga chenga sana. Quality. Mtu akikwambia quality, mtu akikwambia quality, quality ni nini? Au quality decision ni nini? Kwa sababu sio maamuzi ni maamuzi tu, a quality decision. Sijui kama kuna watu wenye akili wananielewa hapa. It is only matured people wanaweza wakanielewa. Quality decision ni nini? Ni maamuzi bora, lakini ningeweza nikapata Kiswahili kizuri zaidi ya ubora, kwa sababu sio quality. Quality, tunaposema ukisema bora hainipi picha sahihi. Sasa ndio maana mara nyingi napenda kutumia Kiingereza. Maamuzi magumu, yes. Katika maisha kuna vitu vingine unapaswa uvifanyie maamuzi magumu. Kufanya maamuzi magumu kunakupa kuwa na mamlaka katika roho. Kwa mfano, achana tu na swala la Mungu, uone hivi vitu vilivyo. Kwa mfano, mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji. Watu wa Mungu nisikilize. Kwa mfano, mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji kwa lengo la kupata fedha, kwa lengo la kupata utajiri. Anaambiwa nenda kalale na bibi kizee.
Au anaambiwa nenda kaue mama yako, nenda kaue mtoto wako wa kwanza, nenda kaue, nenda kaue, nenda kaue, nenda kaue familia yako yote. Ile ni quality decision anafanya ya upande wa giza. Kwa hiyo kufanya ile quality decision inamsababisha awe na authority katika ulimwengu wa roho, inamsababisha awe ni mtu wa authority katika ulimwengu wa roho. Chukulia mfano mwingine wa Ibrahim kwenda kumtoa mtoto wake sadaka. Only mtoto wa pekee tu. Mungu anamwambia kamtoe huyo mtoto sadaka. That is a quality decision. That is a quality decision. Chukulia swala la Kaini na Abel, wanakwenda kutoa sadaka. Kuna mmoja akaamua kutoa sadaka, ni sadaka tu, lakini kuna mmoja akaenda akatoa sadaka moja nono yenye thamani. Ile ni quality decisions. Quality decisions. Kwa hiyo moja, authority kiroho au renki, mtu anatoka renki moja kiroho kwenda renki nyingine kiroho pale ambapo anakuwa ni mtu wa kufanya maamuzi sahihi magumu, a quality decisions. Unaweza ukawa na watoto wawili watatu, umeolewa, huko kwenye ndoa, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, alafu mume wako maisha yamempiga yakawa ni magumu. Mungu anakuambia achana na huyu mwanaume. Nimejaribu kutoa tu mfano, sijasema achana na mume wako. Mungu anakuambia achana na huyu mwanaume, mwachie watoto, nenda, mimi nitakubariki. Yeah. Alafu ukawa na uhakika kabisa yule ni Mungu amezungumza. Unapotoka ukaacha wale watoto, ukamwacha yule mwanaume bila kuwaza kitu chochote kile, ile inasomeka umefanya quality decision. Wana wa Mungu, hakuna mtu yote aliyepokea kitu kikubwa katika ulimwengu, kilichotoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kama hakuna quality decision alizozifanya. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu wa kufanya maamuzi magumu spiritually, unakuwa ni mtu mwenye mamlaka. Kwa nini watu wa Mungu tunasema quality decision inaleta mamlaka kwa mtu, inamsababisha mtu awe na mamlaka au awe na authority? Kumbuka niliwahi kusema power means pain. Mahali popote penye nguvu pana maumivu yaliyoambatanishwa hapo, yalikuwa attached. Yoyote mwenye kutaka kupata nguvu lazima kuwe kuna maumivu yamekuwa attached ili kupata hizo nguvu. Kwa hiyo kuna vitu vingine vitakulazimu, vitakuumiza sana, lakini inakulazimu uvifanyie maamuzi magumu. Watu wengi wamestuck kutoka hatua moja. Kitakacho kusaidia kutoka hatua moja ya kimaisha kwenda hatua nyingine ya kimaisha ni pale tu ambapo utaongeza authority ya kiroho au rank yako ya kiroho itaongezeka. Watu wengi wamestuck kwa sababu tu kuna decisions wamekataa kuzifanya. Tumeelewana mpaka hapa? Nataka nikupe pointi ya pili itakao kusaidia kusomeka kwamba ni mtu mwenye authority katika ulimwengu wa roho. Tumeeleweka, tumesomeka watu wa Mungu. Na kama umenisoma haraka haraka niandikie ni nini umejifunza mpaka hapa niliposifikia. Umeelewa nini? Pointi ya pili ni, kumbuka nimekuambia unahitaji kuwa na authority kiroho, unahitaji kuwa na mamlaka kiroho, unahitaji kuwa na ranki fulani kiroho. Nimekuambia hivyo ili uweze kuna vitu vingine havitatokea kwenye maisha yako mpaka uwe na ranki, mpaka uwe na authority. Okay, najaribu kukupa njia za kupata hiyo authority, kupata hiyo mamlaka kiroho. Moja nimekuambia ni kufanya quality decisions. Quality decisions. Mbili, kitakachosababisha uwe na mamlaka kiroho au uonekane umetoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine kiroho. Umekuwa ni mtu wa renki tofauti kiroho. Ni quality behavior. Quality behavior. Quality behavior. Quality behavior. Watu wa Mungu, kuna character, kuna tabia fulani unapaswa uziadopti. Kuna tabia fulani unapaswa uziadopti. Hizo tabia zikuvae, zikikuvaa hizo tabia kiroho inasomeka kwamba umeongeza nguvu kiroho. Kwa mfano, unapaswa uwe ni mtu wa maombi yani daima. Hiyo quality behavior. Usiwe ni mtu wa kuyumbayumba kwenye hizo tabia. Kwa sababu kuna baadhi ya tabia nyingine ukiziadopt hizo tabia au ukiruhusu hizo tabia zikikuvaa spiritually, unakuwa ni mtu mwenye nguvu. Hivi uliwahi kusikia mtu anasema huyu mtu hana utu kabisa, huyu mtu hana utu kabisa, huyu mtu ni shetani kabisa? Kwa nini? Ni tabia fulani aliadapt ikamvaa. Kwa hiyo quality behavior, kuna tabia au karakta unapaswa uzivae na ziwe unazifanya miaka yako yote, ziwe ndio maisha yako. Quality behavior, kuna aina fulani ya tabia uzifanye, zikuvae. Character, quality character. Kuna tabia fulani zinapaswa zikuvae. Zile tabia zikikuvaa, kwa mfano nimechukulia tu moja, ukishaamua kuwa ni mtu wa maombi, ile iwe ni tabia yako, your habits. Kuna uhusiano mkubwa sana wa mafanikio ya mtu na tabia alizonazo. Kwa hiyo unapobadilisha tabia zako na kuwa na zile tabia za kiungu, zile karakta za kiungu, spiritually unasomeka kwamba ni mtu mwenye mamlaka. Kuna tabia ya upendo inapaswa ikuvae. Kuna tabia ya utoaji inapaswa ikuvae. Yaani iwe ni kawaida yako sasa. Kuna tabia ya sacrifice inapaswa ikuvae. Kuna tabia ya kuabudu inapaswa ikuvae. Sijui kama ninazungumza na mtu na ninamsaidia mtu. Na sio kitu cha ikishakuwa ni tabia, watu wa Mungu, likishakuja ni swala la quality behavior. Sio kitu cha kufanya mara moja, kwa sababu tabia sio kitu cha mara moja, ni kitu ambacho kinakuwa ni cha mtu. Lazima udevelop, lazima utengeneze aina fulani za tabia ambazo zitakuwa ni ndio maisha yako. Tatu. Quality of submission. Quality of submission. Wana wa Mungu, pale ambapo oh my goodness, Mungu nisaidie. Wana wa Mungu, pale ambapo unataka kuongeza rank au authority kiroho, you have to be total submitted. Total submitted. Yani unapaswa ujisubmit. Kama ni kwa mamlaka umejisubmit, ujisubmit kwa hiyo mamlaka total. Kama ni kwa Mungu ni total. Kama ni kwa watumishi wa Mungu ni total. Mahali popote utakapojisubmit inapaswa iwe ni quality. Yani quality, ujisubmit kiasi cha hali ya juu. Most Christian wanajisubmit kwa watumishi wa Mungu juu juu tu. Kama ni madhabahu fulani umeamua kujisubmit kwenye hiyo madhabahu, huwa umejisubmit kwenye hiyo madhabahu total. Total. Kama ni kwa mganga wa kienyeji umeamua huyu ninajisubmit kwa hili jambo la kwa uganga wa kienyeji, unapaswa uwe total submission. Total submitted. Vitu hivyo vitatu vikiweza vikawa kwenye quality vyote. Vitu hivyo vyote vikawa kwenye quality. Vitatu vipi? Vitatu vipi? Vitatu vipi? Quality decision, mbili quality behavior, na tatu quality submission. Kama vitu hivyo vikiwa ndani yako kwa hali ya juu, ukiweza kuvifanya kwa hali ya juu, spiritual unasomeka kwamba ni mtu mwenye mamlaka Ni mtu mwenye authority, na vitu vingi sana vinaweza vikatokea kwenye maisha yako. Vitu vingi sana vinaweza vikatokea kwenye maisha yako. Vingi sana vinaweza vikatokea kwenye maisha yako. Mungu anaweza akaanza kukupa maono nao maono yakatokea. Kuna vitu vingi Mungu atakupa, baraka nyingi Mungu alizozizungumza kwako sasa zinaweza zikatokea. Kumbuka zile baraka zote ambazo Mungu amezizungumza kwako na hazijatokea bado. Mtumishi, tangu juzi nimeota, ninazungumza kitu kikubwa, achana na swala la ndoto sasa. Ninazungumza kitu kikubwa sana. Kumbuka nimesema zile baraka ambazo Mungu amekupa zote, maisha yako yote yanakuwa ni kama maono. Maanake Mungu anaweka hayo maono ndani yako. Moja kati ya sababu kwa nini Mungu anakupa maono ni ili usifanye vitu visivyokuwa sahihi, usipoteze muda wako kufanya vitu visivyokuwa sahihi. Watu wengi wanapoteza muda kwa sababu hata yale maono Mungu aliweka ndani yao hawayajui. Ikiwa wana wa Mungu, ikiwa utaongeza renki yako au mamlaka yako ya kiroho utaiongeza kwa njia hizo tatu nilizozitaja, kuna uwezekano mkubwa sana wa kufika kwenye hatima yako mapema sana. Kama hiyo itakuwa ni maisha yako, hivyo vitu vitatu nilivyovitaja vitakuwa ni maisha yako ya kila siku. Kwa mfano nimesema behavior ya utoaji, swala la utoaji liwe ni maisha yako. Watu wa Mungu, nakumbuka miaka 8 yote kila siku ni, yani ile tabia ya kutoa ilijijenga ndani yangu, ile tabia ya utoaji ilijijenga ndani yangu. Kwa hiyo ilishakuwa ni tabia iliyonivaa ambayo ilikuwa inanisaidia kuonyesha kwamba ni mtu mwenye nguvu katika ulimwengu wa roho. Okay. Kama vitu hivyo vitatu vitaonekana kwako na vikaonekana kwa njia, kwa quality, kwa ubora, vikaonekana kwa ubora. Na hivyo vitu vitatu vikaonekana kwa ubora kwako, kuna uwezekano mkubwa sana, kuna uwezekano mkubwa sana wa kufika kwenye hatima yako mapema sana. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kufika kwenye hatima yako mapema sana sana. Ni kama vitu hivyo vitaonekana ndani yako in excellence. Watu wa Mungu, mambo ya Mungu hayahitaji tu mfanyaji ni mfanyaji. Inahitaji mtu anayefanya sana. Kumbuka kwa habari ya Kornelio, maandiko yanatuambia alikuwa anatoa sadaka nyingi na kuwapa watu. Lile neno nyingi, kwa hiyo ilimuonyesha kwamba alikuwa anafanya lile tendo kwa ubora. Kuna mtu anaitwa Dorcas, alikuwa anafanya sana, alikuwa anatoa sadaka nyingi. Lile neno nyingi ilikuwa ni quality. Maandiko yanatuambia Elia aliomba kwa bidii. Elia alikuwa ni mtu wa asili kama mimi na wewe, lakini aliomba kwa bidii. Lile neno bidii ni quality. Ni quality. Uombaji sio tu kwamba nitaomba leo niache, no. Lazima iwe ni quality, iwe ni kitu cha quality huko ndani. Lazima iwe ni kitu ya quality huko ndani. Mambo ya kiroho ni magumu kama utataka yawe magumu, na ni marahisi kama utataka yawe marahisi. Okay, kumbuka nimesema kama renki yako ya kiroho itaongezeka, kama renki yako ya kiroho itaongezeka, uwe na uhakika pia ni rahisi sana. Yaani kwenda kwenye hatima yako inakuwa ni rahisi sana. Watu wengi wana experience delay, setback. Watu wengi wana experience delay, setback, kuchelewa, kuzuiliwa, vitu vinawa hindrance katika kufikia kwenye baraka zao au kufikia kwenye hatima yao, kwa sababu wanaenda kwenye hatima bila kuwa na authority. Wanaenda kwenye hatima bila kuwa na authority. Okay. Kuna ndoto ambazo ukiziota, nitaeleza tu mbili au tatu kwa sababu ya muda. Kuna ndoto ambazo ukiziota, ndoto hizi zinaashiria kwamba kuna kitu hakiko sawa Kuna kitu hakiko sawa kwenye hatima yako na hautafika kwenye hatima yako kwa sababu eiza hiyo hatima imezuiliwa kwa sababu ulikuwa unaifuata hiyo hatima bila kuwa na mamlaka. Kwa hiyo umezuiliwa kiroho. Na kama unaota ndoto hizi ni vigumu sana kufika kwenye hatima yako. Okay. Ziko nyingi sana lakini nitajaribu kuzieleza tu chache. Nitaeleza tu mbili au tatu kwa sababu kidogo zinafanana karibu zote. Watu wote watakao kuwa wanaota ndoto hizi ninazozieleza hapa zinaashiria kwamba kuna kitu hakiko sawa kwenye hatima yao. Na hawataweza kufika kwenye hatima yao kwa sababu walikuwa wanakwenda kwenye hatima yao bila kuwa na authority, bila kuwa na mamlaka. Kabla ya kuzieleza hizi ndoto, kuna ndoto moja naikumbuka, rafiki yangu mmoja aliuliza jana, ngoja nieleze alafu nirudi kwenye hizi hatima. Hii ndoto nitakayoeleza haihusiani na hatima, ila nimeona pia watu wengi waliuliza na nilijibu, itakusaidia. Ngoja niitafute. Ni ndoto ya mtu aliota mtu aliyekufa, ni rafiki yangu mmoja wa karibu sana. Ngoja niitafute ile ndoto mara moja, itakusaidia. Nimeona watu wengi wanaiuliza sana. Ngoja niitafute mara moja, itakusaidia. Haiko kwenye hili kundi la ndoto za watu wenye hatima zilizokufa. No, hii inaieleza tu kwa sababu kuna zaidi ya watu wanne watano nilishaona wanauliza ndoto hii. Trying to find that dreams. Okay, nafikiri ilikuwa pia kwenye ile ndoto ilikuwa kwenye ile ndoto nafikiri ilikuwa kwenye audio. Okay. Ngoja nieleze ni ilivyokuwa. Ni mtu aliota kwamba okay, hebu nieleze hivi. Hii ndoto ni zile ndoto zote za watu wanaoota wanaona mtu aliyekwisha kufa anafufuka tena, au uko kwenye mazishi ukaona mtu mnazika mtu alafu huyo mtu akafufuka tena, au unaota wanakuzika alafu ukafufuka. Sijui kama hii ndoto imeeleweka. Ni ndoto zote za watu wanaoota au aliwahi kuota kwamba nilikuwa kwenye mazishi, aidha wananizika mimi au wanamzika mtu mwingine, wakati wanazika yule mtu akafufuka tena. Ni ndoto zote za watu waliokufa wanarudi tena wakiwa hai. Unaona kabisa alikuwa anazika yule mtu akafufuka. Tulikuwa kwenye maziko yule mtu akafufuka. Sijui kama kuna mtu ameelewa hii ndoto na nataka kuielezea. Kuna mtu ameelewa? Ni ndoto zote unazoona aidha wanakuzika ukafufuka tena au wanamzika mtu akafufuka tena. Kuna mtu aliniuliza hii ndoto, ni rafiki yangu sasa wa karibu sana. Okay. Nilielezea lakini nikakumbuka kuna watu wengi tena wameshaieleza. Ndoto zote za kuona mtu amekufa amefufuka tena haimaanishi kwamba ni yule mtu au ni wewe. Pengine walikuwa wanakuzika ukafufuka tena. No, haimaanishi hivyo. Ndoto hizi zinaashiria kwamba kuna kitu ulikuwa unakisubiria kwa muda mrefu. Kuna kitu ulikuwa unakisubiria kwa muda mrefu, ulishakosa matumaini, kilishakufa ndani yako. Kwa hiyo unaletewa taarifa kwamba kitu hicho kitatokea tena. Au kuna kitu ulikuwa unakisubiria, kuna baraka ulikuwa unaisubiria kwa muda mrefu, kuna kitu ambacho ulishakikatia matumaini, hicho kitu kitatokea. Au maisha yako ulishakatia matumaini, lakini unapewa maelekezo kwamba maisha yako yatarudi tena kwenye mstari. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ni hao watu waliokufa ndio wamekufa. No. Kuna kitu unaweza ukawa ulikuwa unasubiria kazi kwa muda mrefu, ukaombea hilo eneo la kazi kwa muda mrefu, au ulikuwa unaomba Mungu nipe mume, Mungu nipe mke, umeomba kwa muda mrefu mpaka umekata tamaa. Alafu ukaota ndoto wanakuzika au wanamzika mtu wako wa karibu sana, alafu akiwa anamzika akafufuka tena, au alipokuwa anakuzika ukafufuka tena. Ndoto hii inataka kuashiria kwamba hilo eneo ulilokuwa unaliombea linakuwa na breakthrough hivi karibuni. Linakuwa na breakthrough hivi karibuni. Kwa hiyo ndoto sio ndoto mbaya.
Watu wote wanaoota ndoto mtu amekufa amefufuka tena, au wanakuzika ukafufuka tena, sio ndoto mbaya. You are come out to, kurudi tena kwenye maisha ni ndoto nzuri. Kuna vitu vilikuwa vimekufa kwenye maisha yako vitarudi tena. Na especially ndoto hii ni nzuri kama itakuwa inakuhusu wewe mwenyewe au ndugu zako wa karibu. Yule mtu uliyemuona anazikwa kama ni wewe mwenyewe au ni ndugu zako wa karibu. Kwa hiyo unaelewa kitu hicho ambacho kitakupata hivi karibuni ni kinakuhusu wewe. Kwa hiyo ni ndoto nzuri. Nilitoa angalizo pia nikasema kwenye ndoto hii, usiandike ndoto, sitatafsiri ndoto kwenye comment leo. Usiandike ndoto, sitatafsiri ndoto kwenye comment leo. Okay, ndoto hii nilisema kuitafsiri, kuelewa kwamba kitu hicho kitatokeaje, ni kuangalia tukio lilokuwa linaendelea wakati huyo mtu alipofufuka, ni nini kiliendelea. Kama uliogopa wakati huyo mtu alipofufuka, au wewe ndio ulifufuka alafu ukaogopa, hiyo ndoto inaashiria kwamba pamoja na kwamba kitu hicho kitatokea kwako, maanake kuna kitu kitatokea kwako kizuri hivi karibuni, lakini kutahitajika kuwe na effort ya kawaida. Kuna bidii unapaswa uifanye. Lakini kama ulikuwa unafurahia lile tukio, ndoto hiyo itatokea bila kuwa na effort yoyote ile. Tumeelewana juu ya hiyo ndoto? Nimeona watu wengi sana walikuwa wameiuliza. Alafu kumbuka ndoto zote hizi nzuri. Kumbuka ndoto hizi zote nzuri ili zitokee, maanake ni kitu naambiwa kimeshatokea kwenye ulimwengu wa roho. Ili kitokee na inabidi uzitolee sadaka. Kuzitolea sadaka unaruhusu kile kitu kilichoendelea kwenye ulimwengu wa roho kiendelee kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ndoto zote nzuri, unachopaswa kukifanya ni kumshukuru Mungu na kuitolea sadaka hiyo ndoto basi. Okay, turudi sasa kwenye lile somo letu haraka haraka. Kuna ndoto ambazo ukiziota zinaashiria kwamba hatima yako ina shida na imezuiliwa, imefeli kiroho kwa sababu ulikuwa unajaribu kwenda kwenye hatima yako bila kuwa na authority. Kwa hiyo kama umewahi kuota ndoto hii, uwe na uhakika hauna uwezo wa kufika tena kwenye hatima yako. Unahitaji kuanza kuomba kwa bidii sana. Je, kama ni mtu aliyekufa ukaota amerudi nyumbani mkafurahi? Si nimeeleza hii ndoto sasa hivi, watu wa Mungu. Hii ndoto nimeieleza sasa hivi kwamba ni ndoto zote za watu waliokufa wakarudi tena katika maisha. Lakini kuna haja ya kuangalia isije ikawa ni familiar spirit pia. Kuna haja ya kuangalia. Kitakachotusaidia kuelewa kwamba ndoto ilikuwa ni mbaya au ni nzuri ni matukio yaliyokuwa yanaendelea kule kwenye hiyo ndoto. Okay, kuna ndoto zinazoashiria kwamba hatima yako imefail. Na imefail kwa sababu ulikuwa unaenda kwenye hatima yako bila kuwa na authority. Kwanza kumbuka kuwa makini sana na ndoto zote zinazojirudia. Yaani zile ndoto ambazo unaziota zinajirudia rudia. Hizo ndoto zinaweza zikawa zinafunua kitu kikubwa sana kinachohusiana na hatima yako. Kwa hiyo kuwa makini sana na hizo ndoto zinazojirudia rudia. Ndoto ya pili inayoashiria kwamba hatima yako imefail ni ndoto yote utakayoota ukaona jengo au nyumba imeanguka. Jengo au nyumba imeanguka. Jengo au nyumba imeanguka. Jengo au nyumba ikitegemeana na ukubwa wa hilo jengo au hiyo nyumba. Nyumba inaashiria maisha yako, inaashiria hatima yako. Kwa kama uliona nyumba likubwa limeanguka au linaanguka, basi Mungu anataka kuashiria kwamba ndoto ulikuwa na maisha makubwa, lakini maisha yako, hatima yako imeanguka. Ulikuwa na maisha makubwa lakini maisha yako yameanguka. Ndoto ya pili inayoashiria kwamba hatima yako imefail kiroho au imeanguka kiroho. Na imeanguka kwa sababu ulikuwa unaenda mbele, unatafuta maisha, unaifuata hatima yako bila kuwa na authority. Ni ndoto zote utakazoota ukaona nyumba au jengo linawaka moto. Nyumba au jengo linawaka moto. Kumbuka nyumba inaashiria wewe. Nyumba au jengo linawaka moto. Ni something, ni kitu cha kufanya na ni kitu cha kufanya na ni kitu kinachohusiana na hatima yako. Ndoto ya tatu inayoashiria kwamba hatima yako imefeli. Kuona gari limepata ajali, ni gari yako imepata ajali, uko kwenye ndege imepata ajali. Kama hazitakuwa ni prophetic kwamba pengine unapewa taarifa kwamba kuna ajali itatokea physical, basi ndoto hizi zinaweza zikaashiria kwamba hatima yako imefail. Hatima yako imefail. Kuona unakimbizwa na vitu, wanyama, watu usiowajua katika ulimwengu wa roho, hizi ndoto zinaashiria kwamba kuna kitu kiko after you, kuna kitu kiko after your destiny. Kuna roho zinafuatilia hatima yako. Na kwa nini zinakukimbiza? Ni kwa sababu hauna mamlaka. Kuona umevaa nguo chafu, kuota umevaa nguo chafu au nguo zilizochakaa ni something to do with your destiny. Nguo kiroho inaweza ikaashiria hatima ya mtu. Kumbuka kwa habari ya yule mtoto mpotevu, maandiko yanatuambia alipokwenda, alipochukua sehemu ya urithi iliyoangukia kwake, akachukua akaenda akajiuza, akatumia zile fedha na watu wasiomjua Mungu. Mwisho wa siku akarudi. Maandiko yanatuambia baba yake akamvua ile nguo, akamvalisha nguo nyingine ya kifalme. Kwa nguo inaweza ikaashiria hatima ya mtu. Kuona umevaa nguo chafu au nguo zilizochakaa, manake hatima yako imefail. Nimesema usiandike ndoto kwenye comment. Sitakuwa na muda wa kuaddress ndoto yako kwa leo kwenye comment. Najaribu kuaddress tu zile zinazohusiana na kitu nilichokufundisha leo. Mara nyingi pia nguo zina maana sana kiroho. Kuota pia umevaa nguo za kitoto. Kwa mfano unajiona uko shule ni mtu mzima lakini umevaa mavazi yale ya kitoto na uko shule. Niliwahi kuambia jambo hili. Niliwahi kuambia jambo hili watu wa Mungu. Kijana mmoja ninayemfahamu, wakati tunasoma tuko darasa la 7, alikuwa tangu tukiwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano mpaka la 7. Alikuwa ana akili sana. Yeye alikuwa anashika namba 1 darasani, mimi nashika namba 2, alafu kulikuwa kuna dada mmoja anaitwa Joyce, alikuwa anashika namba 3. Kwa hiyo tulikuwa tunachezea namba hizo. Yeye akishika namba 1, mimi nitashika 2, Joyce atashika 3. Mimi nikishika 1, yeye atashika 2, Joyce atashika 3. Joyce akishika 1, yeye atashika 2, mimi nitashika 3. Kwa hiyo tangu tukiwa darasa la kwanza mpaka darasa la 7 tulikuwa tunacheza na namba hizo, na tulikuwa hatujawahi yani nilikuwa sijawahi kushika zaidi ya namba 1. Mtihani yote ni namba 1 2 3, nilikuwa sijawahi kuvuka hapo. Na yeye alikuwa hajawahi kuvuka hapo. Siku moja tukiwa darasa la 7, na mbaya zaidi kipindi hicho tunasoma tulikuwa tunakaa kwenye zile dawati, wanafunzi tulikuwa ni wengi, tunakaa dawati moja watu watatu. Kwa hiyo nilikuwa nakaa mimi, yeye na huyu Joyce. Pengine Joyce pengine yuko mpaka sasa na anatufuatilia, na anaweza kaifahamu hii story. Siku moja nimekuja darasani, nakumbuka tukiwa darasa la 7, darasa la kwetu lilikuwa lina bado madirisha yalikuwa ni ambao, chini kulikuwa hakuna ile sakafu. Kwa hiyo tumeingia darasani, nakumbuka huyu kijana alikuwa anaitwa ni marehemu sasa hivi, maskini ya Mungu, anaitwa ni Mungu atosha. Okay, huyu kijana wakati tukiwa darasani tumeingia, nakumbuka siku akaniambia, tunacheza tu, baadaye akatuambia kwamba nimeota ndoto, kuna sehemu kulikuwa kuna wachawi alafu wakanishonea nguo. Yule kijana anatuambia, na wakati huo ni mchanga sana, darasa la 7, sijui hata sina hata ufahamu vizuri. Akasema aliota ndoto akaona kuna wachawi wamemshonea nguo, alafu wanamlazimisha avae ile nguo. Ile nguo ilikuwa ni ya kitoto. Anasema akajaribu kuivaa ikashindikana, lakini ni zile kama overall. Kwa hiyo anasema wakamvalisha lile overall kwa kumlazimisha. Ni ndoto alitueleza tukiwa darasa la 7. Kipindi hiyo sijui mambo ya ndoto wala nini. Tukaenda tukaenda tukaenda, yule kijana, bahati mbaya tulipofanya mtihani wa darasa la 7 kipindi kile kufaulu kwenda form 1 tulikuwa ni wachache sana. Yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu waliofeli, jambo liloshangaza shule sana.
Kwa hiyo nikafaulu mimi na Joyce tu, na ilikuwa ni kazi sana kufaulu, ilikuwa ni kazi sana kufaulu shule. Tukaenda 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 tukaenda, maisha yake yakaanza kuyumba, akayumba akayumba akayumba. Yule kijana alikuja kufa akiwa na miaka karibu 28, lakini alikuja akawa na maisha mabaya sana, akaanza kuwa ni mlevi, yani yule mlevi wa kijijini, akawa ni yani maisha ya ajabu sana. Wakati nilipoanza kujua mambo ya rohoni, Mungu akaanza kunikumbusha ile ndoto aliyotuelezea. Baada ya kuota, Mungu akaanza kuniambia ile ndoto baada ya kuiota ndio maisha yake yakaanza kufeli. Na ndio kweli, mara ya kwanza alifeli mtihani. Akafeli mtihani, maisha yake akafeli. Mungu akaniambia spiritual kuna vazi alivalishwa. Kumbuka ni mtu mzima anavalishwa vazi, lile vazi overall ndogo, kwa la kitoto, na wanamlazimisha. Maanake ni nini? Maanake walimlazimisha kuwa mtu mdogo. Hatima yake ilifungwa kiroho. Hatima yake ilifungwa kiroho. Kuvalishwa lile vazi lililokataa kwa lililokuwa linakataa halimuingii, lakini wanamlazimisha limuingie. Maanake walilimit maisha yake kiroho. Walilimit maisha yake kiroho. I'm praying for someone here. Mahali popote walipo limit maisha yako kiroho, chochote walichokitumia kulimit maisha yako kikapokee moto kwa jina la Yesu. Kwa hiyo that dreams ilikuwa inaashiria kwamba amekuwa limited kiroho, hatima yake imekuwa. Na tangu alipoota hiyo ndoto, watu wa Mungu, ni mtu nasoma naye, nilisoma naye na mfahamu. Tangu alipoota hiyo ndoto kwa mara ya kwanza alifeli mtihani. Mpaka shule tukajiuliza kwa nini watu wawili tu tulifaulu. Yaani unaweza ukaota pia usiku wanakufunga, kumbe wamekulimit, wamelimit hatima yako. Na hili swala la kiroho ni la ajabu sana. Watu wengi wanakuwa limited kiroho bila wao wenyewe kujua. Niliwahi kuambia pia Dar es Salaam wanaifahamu hii story. Kaka mmoja alikuwa ni tajiri sana, kiasi kwamba alikuwa na uwezo wa kushika mpaka dola sijui milioni ngapi. Siku moja akaota rafiki yake wa karibu aliohitilafiana kwenye mambo yao ya kazi anamdumbukiza kwenye bahari na anamsokomezea huko kwenye bahari chini kabisa. Tangu alipoota ile ndoto mpaka leo hali yake ya uchumi ikayumba, akarudi akawa sifuri kabisa. Asijue kwamba alikuwa limited, walimzika kiroho kwenye bahari. Mimi natamani sana wafanyakazi wote wanaofanya, watu wote wanaofanya kazi hasa hasa kwenye mashirika, mambo ya serikalini, wawe makini sana na ulimwengu wa roho. Vitu vingi vinavyofanyika kwenye ulimwengu wa roho, watu wengi wanatumia nguvu za giza sana. Wanaweza wakakulimit. Unaweza ukawa ni mtu favored sana, lakini wakakulimit spiritual. That's why unapaswa uwe muombaji sana. Watu walioko kwenye siasa pia lazima uwe muombaji sana. Ndoto zote za kuota kijijini kila siku kila siku kila siku, yani mazingira yale ya zamani ulishatoka. Ndoto hizi zinaashiria kwamba hatima yako imekuwa limited kule. Niliwahi watu wa Mungu uzuri huwa nazungumza kitu ninachokifahamu mimi. Ndoto hii ya kwangu nilishawaambia ilivyokuwa inanitesa hii ndoto. Nikiwa darasa la kwanza mpaka la saba. Ndoto hii ilikuwa ishi kitanda changu kinapaa, kinapaa, kinapita kwenye migomba, kwenye mikahawa, kinaenda kinatoa kwenye mti fulani. Kinaenda kinapaa, kinatoa kwenye mti fulani. Kinaenda kinatoa. Yaani hiyo ndoto ilinisumbua tangu darasa la kwanza mpaka la saba. Sitaisahau hiyo ndoto. Ndoto kitanda kinapaa, unaona kinapaa, kinaondoka, kinaenda kinatua kwenye mti fulani. Mwisho wa siku nikaja kuambia kwamba wakati nilipookoka Mungu ananiambia hatima yangu ilikuwa imefungwa kwenye ule mti, kile kitanda kilipokuwa kinaenda kinapaa. That is not normal. That is not normal. Ndoto zote za repetition zinaashiria kwamba kuna mahali hatima yako imefungwa, imekwama.
Mtu mmoja akaniambia kila siku naota mwanafunzi tuliokuwa tunasoma naye, kila siku namuota mwanafunzi tuliokuwa tunasoma naye chuo anaitwa Aisha. Sikupaswa hata kutaja jina lako. Anyway, sawa. Anasema anamuota huyu mwanafunzi kila siku amechukua sweta lake na anaenda analidumbukiza chooni. Amechukua sweta lake anaenda kulidumbukiza chooni. Tulipoanza kufanya maombi, huyu anayezungumza ni mtu aliyemaliza shule mwaka 1996, ndio amemaliza form 4. Sasa hivi ni mama mtu mzima. Tunakuja kufanya maombi, roho inalipuka inasema mimi ni Aisha, nilimfunga tukiwa chuoni, nilichukua sweta lake nikalidumbukiza kwenye mavi chooni. Mpaka leo huyu mama, mpaka leo huyu mama. Niliwaambia pale Arusha huyu mama amezaa na watu watano tofauti. Amezaa na Mkenya, amezaa na Mkongo, amezaa na Marekani, amezaa na mtu wa Tanzania na amezaa na mtu wa Uganda. Mpaka watu wanamuita ni mama wa mataifa, lakini sio yeye, ni roho aliyotupiwa iliyomchafua. Ni roho aliyotupiwa iliyomchafua. Na ilitokea akiwa chuoni, akiwa shuleni. Kila siku ndoto yake inamwambia hatima yako ya mahusiano imefungwa hapa. Nimesema sita tafsiri ndoto yako kwenye comment leo. Najaribu tu kukusaidia kuelewa. Ulimwengu wa roho una mambo ya ajabu sana, watu wa Mungu. Kwa mfano, mtu anaota anaona kabisa nimepelekwa, niko kwa mganga wa kienyeji, au anaona waganga wa kienyeji wamemzunguka, au anasikia taarifa. Mtu anaota kabisa kwamba niko kwa mganga wa kienyeji nafanyiwa mambo ya dawa na nini na nini, asielewe kwamba Mungu anamwambia kwamba kuna mtu anakufanyia, kuna mahali umepelekwa kwa madhabahu za giza, wanafunga hatima yako, haelewi. Yeye anaamka anafikiri ni kawaida tu. Yaani dunia ni dunia ya ajabu sana. Usichukulie vitu poa tu, usichukulie vitu poa tu. Watu wa Mungu, watu wengi ambao maisha yao yamekwama, mimi naelewa. Mimi naelewa. Na wakati mwingine mtu mwingine ni swala la kuamini tu na kumwekea tu mkono akavuka hilo eneo. Naelewa. Hivi hujawahi kukutana na mtu kila wakati wa mtihani ugonjwa fulani unatokea, kila wakati wa mtihani kitu fulani kinatokea? Maanake amefungwa hilo eneo la elimu asivuke. Namfahamu dada mmoja, sitamsahau yule dada. Yeye ilikuwa kila wakati wa mtihani lazima aumwe na aende hospitali, ule mtihani unapita. Kila wakati wa mtihani lazima aumwe. Sio yeye, kuna roho zilikuwa zinamsumbua. Na ninatamani sana yule dada afunguke. Yule dada sijajua kama Mungu ameshampa neema akasaidika, lakini ni mtu alikuwa anasumbuka sana, najua kilichokuwa kinamsumbua. Somebody was Kiko, somebody alikuwa anaitwa Kiko. Ninafahamu sana historia yake. Yaani wakati huko nyuma huko miaka kama 8 10, yaani kila wakati wa mtihani yeye lazima kuwe kuna kitu kinatokea. Nazita ni zile evil cycles, zile zinaashiria kwamba kuna kitu wrong, kuna kitu hakiko sawa kwenye hiyo hatima. Pengine Mungu akinipa kibali, yaani kuna ili somo nililolianza la maisha, ili somo nililolianza la maisha ni somo ambalo nitaka niende nalo mbali kidogo. Sijui kama umelifuatilia tangu mwanzo, lakini nilitaka niende nalo mbali kidogo, nijaribu kukuonyesha maisha yako namna yalivyofungwa, ni nini kilichotokea. Watu wa Mungu, watu wengi pia wamefungwa wakiwa tumboni, wengi sana.
Wengi sana wazazi wao walienda kwa waganga wa kienyeji, wao wenyewe walitembelea madhabahu zisizo sahihi, wanafungwa kwenye zile madhabahu. Na kuna matukio yatakuonyesha tu kwamba kuna shida hapa. Kuna shida hapa. Unaweza ukakutana na familia moja wana matukio ya kufanana yote. Kwa nini? Lazima ujue kuna shida kwenye hiyo familia. Lazima ujue kuna shida kwenye hiyo familia. Ni ya kiroho. Niliwahi kuambia kwenye uzao wa Ibrahim, kwenye familia ya Ibrahim nilikwambia pamoja na kwamba alikuwa ni mtu wa imani. Moja, Ibrahim alikuwa ni mtu wa uongo. Alisema uongo kwa habari ya mke wake. Sara, Ibrahim alisema mke wake Sara akasema ni dada yake. Ya mtoto wa Ibrahim ni Isaka. Akaja akasema uongo kwa habari ya mke wake. Yakobo naye akaja akasema uongo kwa habari ya mke wake. Ibrahim alilala na mfanyakazi. Isaka akaja akalala na mfanyakazi. Yakobo akaja akalala na mfanyakazi. Ibrahim akapata njaa kipindi akiwa anaishi akakutana na njaa. Isaka akakutana na njaa. Yakobo akakutana na njaa. Daudi kwenye hii familia akakutana na njaa. Kwenye hii familia walikuwa ni wahuni sana. Unaona Ibrahim alitembea na mtoto na kijakazi, Isaka akatembea na kijakazi, Yakobo akatembea na kijakazi. Ukaja kwenye uzao kuna mtu anaitwa Daudi, yeye ndo alioa wake wengi. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Suleiman, ndo alikuja akazaa watoto wengi sana. Ni kitu kiko kwenye hiyo familia. Hizi cycle za kifamilia hizi. Hizi cycle za kifamilia hizi. Lakini kuna chanzo. Yaani kuna chanzo tu. Utakuja kuona chanzo chake ni hiki. Chanzo chake ni hiki tu. Unaweza ukakuta, niliwahi kuona familia moja kwao hawazai watoto wa kike, nyingine nikaona hawazai watoto wa kiume. Ni shida ni tayari kwenye familia, lakini hawajui. Niliwahi kuona familia moja watu wengine kwao hakuna aliyevuka darasa la 7. Niliwahi kuona familia nyingine kwao ni magonjwa ya kurithi, unakuta kuna kisukari, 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 pum pum pum, pressure, pressure, pressure. Hizi cycle hizi za kifamilia zipo. Ni vitu ambavyo viko against hatima ya hawa watu. Sasa hili somo la maisha nililolianza hili, nilitaka nilianzie huku mbali nilikolianzia huko kwa malaika, nilianza huku nyuma, nimekuja, nimekuja, nimekuja huku tutakakofika. Kila siku nitajitahidi kuja tu mara moja moja kila nikipata nafasi, mpaka nifike kwenye ile pointi, mpaka nifike kwenye ile pointi. Yaani utakuja kushangaa watu wa Mungu, kuna pointi utafika utakuja kushangaa kuna watu wenye maisha makubwa sana. Kuna watu wenye maisha makubwa sana, lakini sio kitu hapa duniani sasa. Na hawajijui. Hawajijui. Kwa hiyo fuatilia hivi vipointi ninavyovitoa kila siku. Watu wa Mungu, kama una ndugu wa karibu, ujue watu wengi, waamini wengi pia wanafikiri kwamba walikuja duniani tu waishi maisha matakatifu, waache dhambi alafu waondoke. No, kuna maisha ulipaswa uyaishi hapa duniani. Watu wa Mungu, kuna maisha ulipaswa kuyaishi hapa duniani. There is life. Na kati ya kitu ambacho kinaniumiza sana ni kuona watu wa duniani wakiwa na maisha ili hali waamini wa Kristo hawana maisha. What's wrong? What's wrong? Je, hatima yako imefungwa? Unavukaje kwenye hiyo hatima? Unavukaje kwenye hiyo hatima? Alafu nilishasema hivi kipindi cha nyuma, watu wa Mungu. Ngojeni tena niwasaidie watu wa Mungu. Ninachokizungumza ni kitu ninachokifahamu. Watu wa Mungu, kama hautataka kupiga background ya maisha yako na familia yako kwanza, study your family kwanza. Watu wa Mungu, study your family. Study your family kwa sababu hautaweza kuwa tofauti na kule ulikotoka. Study your family. Unapotafuta deliverance ya kwanza, unapotaka kufanikiwa kwanza kimaisha, study your family. Nenda kwenye background ya kwenu, wajua watu wa kwenu vizuri kwanza. Alafu kisha study kule kwenu kote, Rudi tena yaangalie maisha yako yote. Study kule ulikopita. Wewe jistudy nini kilifanyika. Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja sana leo. Tumezungumza sana. Sasa wakati mwingine anaamini vitu ambavyo mimi siviamini. Nikamwambia acha kuamini vitu vya kijinga hivyo. Unahitaji kuwa na study ya kutosha, watu wa Mungu. Unahitaji kuwa na study ya kutosha. Study your life. Study your life. Niliwahi kuwapa mfano huu, ngoja niurudie tena. Ujue maisha yalivyo. Kwanza nimesema kama unafanya kazi, yani usifikiri watu ni wajinga wanaendaga kwa waganga kienyeji kujiwekea protection. No. Na kama hautaki kwenda kwa waganga kienyeji, umeamua kumtafuta Mungu, mtafute kwa kumaanisha. Maanisha mtafute Mungu. Umeamua kumtafuta Mungu kwamba okay, sitaki kwenda kwa waganga wa kienyeji, mtafute kwa kumaanisha. Niliwahi kuambia jambo hili utake kujua kwamba ulimwengu wa giza una nguvu na unafanya kazi. Niliwahi kuambia juu ya mtu mmoja alikuwa ana wanawake wanne. Baba mmoja alikuwa na wanawake wanne. Hii kesi nilishaizungumza. Yule baba bahati mbaya akafariki. Baada ya kufariki wale wanawake wakaanza baada ya kufariki wale wanawake wakaanza kutuhumiana uchawi. Kila mmoja anasema fulani ndo amemuua, fulani ndo amemuua, fulani ndo amemuua, fulani ndo amemuua. Kwa wakawa wanatuhumiana uchawi kwenye ile familia. Kilichotokea mbaya zaidi, nilikwambia mke wa mwisho wa huyu ndugu. Mke wa mwisho wa huyu ndugu alikuwa ni ameokoka. Hao wengine wote walikuwa hawajaokoka. Kwa hiyo baada ya kuzika wakamtuhumu kwamba, wakawa wanatuhumiana kwamba fulani ndo ameloga, fulani ndo ameloga. Nikakwambia walikuwa na kitu kinaitwa shrine. Nilishazungumza huu mfano. Wana kitu kinaitwa shrine huko kwao. Shrine ni aina ya miungu unaokwenda unaiuliza inajibu. Kwa hiyo baada ya kutuhuma kuwa kubwa sana, familia inasema fulani ndo ameua, fulani ndo ameua, fulani ndo ameua, fulani ndo ameua. Kilichotokea ni hiki, watu wa Mungu wakaenda kuuliza ile miungu yao. Kwa hiyo kawaida kuuliza kwenye ile miungu yao, mtu wa kwanza anapita, akipita, mtu wa kwanza akipita, na kabla ya kuzungumza hiki, kuna mtu huko hapa na unanisikiliza, nisikilize, nasikia Roho akizungumza ndani yangu. Kuna mtu huko hapa na unanisikiliza. Mungu ameweka kitu kikubwa sana cha msaada ndani yako. Umekuwa ni mtu wa kusaidia watu sana. Umekuwa ni mtu wa huruma sana. Mungu amekuposition, alafu pia Mungu amekukutanisha na watu wengi sana waliofanikiwa. Mungu ananiambia unatumika bila kujijua. Kuna mtu anatumia nyota yako. Mungu ameweka, wewe ni mtu wa msaada sana. Umekuwa na roho ya kutaka kusaidia watu sana. Sijajua ni nani Mungu anazungumza naye. Mungu ameweka msaada, yani wewe ni mtu wa msaada sana. Unafahamia kuna watu wakubwa Mungu amekukutanisha nao wengi wengi, na Mungu amedeposit kitu kikubwa ndani yako sana. Mungu ananiambia unatumika vibaya. Unatumika, nyota yako inatumika. Nyota yako inatumika. I am praying, ninakuombea. Ninakuombea kama ni wewe. Yoyote yule anayekutumia leo. Na it's like haujali tena juu ya maisha yako sasa, haujali. Haujali. Wewe hata huna chochote lakini unatumika. Pamoja na ukubwa ulionao, pamoja na kwamba yes ndani yako unajiona ni tajiri sana, ni mtu wa mafanikio. Mungu ananiambia unless utaomba, kuna roho imekuzuia kwa muda mrefu sana. You are not supposed to be, hupaswi kuwa mtu huyo. Hupaswi kuwa mtu huyo. Hupaswi kuwa mtu huyo. Sijajua nani Mungu anazungumza naye hapa. Hupaswi kuwa mtu huyo. Umekuwa ni mtu wa msaada sana. Ndani yako Mungu ameweka roho ya msaada. Na ni mtu mkubwa sana. Na kuona ni mtu mkubwa sana. Ni mtu mkubwa sana. You were supposed, ungepaswa kuwa nje ya nchi miaka mingi sana. Ungepaswa kuwa nje ya nchi miaka mingi sana. Can you imagine? Sikiliza kitu Roho anasema. Uko hapa na umekaa muda mrefu. Yaani sasa hivi maisha yako hauna chochote. Japokuwa unaonekana ni mtu mkubwa, unaonekana una kitu kikubwa, una akili, una uwezo sana, lakini Roho anasema unavyoonekana sivyo ulivyo. Ungepaswa kuwa nje ya nchi, Marekani siku nyingi. Sijajua ni nani. Naona Marekani siku nyingi, siku nyingi, lakini umefungwa. Lakini umefungwa.
Sijajua ni nani Mungu anazungumza naye. Ni jambo la kushangaza sana. Mungu anasema unavyoonekana sivyo. Pamoja na kwamba unafikiri kwamba Mungu anaambia chunguza maisha yako, huna chochote. Yes, wewe umerizika, unaona oh, pamoja na kwamba kurizika Mungu anako kuzungumza sio kwamba you have it. No. Wewe unajua hauna lakini umerizika na unajua kabisa that is not you. That is not you. That is not you. Umefungwa. Watu wa Mungu, yani nyota ya mtu inaweza ikatumika kabisa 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 na mtu huyo bila kuelewa. Huyu mtu unayezungumza naye nyota yake inatumika. Nyota yako inatumika. Ujue shetani yuko hivi. Shetani anaweza akakuletea watu kwenye maisha yako ambao wewe unaweza ukafikiri ni watu wa msaada, lakini hao watu, sikiliza kitu Mungu ananiambia wewe unayezungumza naye. Mungu ananiambia kwamba nikwambie shetani anaweza akaleta watu ambao wewe unaweza ukafikiri ni watu wa msaada kwako, lakini wanakuja kuchukua kile kitu kilichokuwa ndani yako. Sio kila msaada una maana, sio kila wema ulikuwa una maana. Huyu mtu uliokuwa naye kwenye relationship ni mtu ambaye alitaka kukupeleka Marekani. Sijajua ni nani Mungu anazungumza naye. Ulikuwa kwenye relationship na mtu miaka mingi, alafu mtu alitaka kukupeleka Marekani. Sio kwamba alitaka sio huruma ile. Ile ni kitu Mungu alikuwa amekuandalia uende. Sio huruma. Sio msaada alikuwa anakufanyia ule. Ni ile nyota yako aliidivert tu. Sijajua nani nazungumza naye mwenye hii story ninayezungumza hapa. Jaribu kuangalia ni nani huyu mtu unazungumza naye hapa. Takukamata tu hapa. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Takukamata tu hapa. I will locate you. Huku nikiendelea kumtafuta huyu mtu, nitakukamata tu hapa. Nimalizie ule mfano nilikuwa nautoa. Nitakukamata tu hapa. Nitataja jina lako. Nikisoma comment yako, Roho Mtakatifu akiniambia ni wewe, nitakukamata tu. Thank you, Holy Spirit. Na huyu mtu ninayezungumza naye, nisikilize, nitakutajia na mwaka. Na huyu mtu ninayezungumza naye, kumbuka, yani hii relationship ilipelekea abortion mbili. Hii relationship ilipelekea abortion mbili. Hii relationship ilipelekea abortion mbili. Ile ilikuwa ni sacrifice ya kutoa ile virtue iliyokuwa ndani yako. Kuna woman yuko hapa anazungumza na wewe.
Kuna mwanamke yuko hapa. Kuna mwanamke yuko hapa. Nitakutajia na mwaka, tulia tu, nitakutajia na mwaka. Thank you, Holy Spirit. Okay, ngoja nimalizie ule mfano wangu, nitarudi kwa huyu mtu, nitakukamata hapa tu. Okay, wakati nilisema wakati huyu bwana alipokufa, wakaiendea ile miungu yao inaitwa ni shrine. Shrine ni miungu inayo shrine ni miungu ni miungu ambayo inajibu. Kwa mtu anapita pale, mtu anapita pale kwa lengo la kusikia kwa lengo la kusikia ile miungu inasema nini. Ngoja niombe na huyu mtu. Ngoja niombe na huyu mtu. Ninakuombea popote pale ulipo. Kama kuna agano lolote lililofanyika na nyota yako ikafungwa na wewe ukabaki ni mtupu, unaonekana hauna kitu, unaonekana una kitu lakini kiroho sivyo ulivyo. Kwa jina la Yesu, yoyote yule aliyefanya agano na wewe, iwe ni agano la damu na kuitumia nyota yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, hilo agano likafutwa leo. Hilo agano likafutwa leo. Hilo agano likafutwa leo. Zile nafasi za kimataifa Mungu alizokuwa ameziweka ndani yako, huyu aliyekuwa anazitumia, kukawe na seven manifestation, kukawe na marudisho mara saba ya hizo nafasi. Namna alivyofanikiwa kwa hizo nafasi alizokuwa anaenda badala yako wewe ikarudi kwako mara saba. Ule utajiri alioupata kwa sababu ya nyota yako ukakurudie mara saba. Yoyote aliyekuwa anatumia nyota yako kwa namna yoyote ile, ikarudi kwako mara saba kwa jina la Yesu. Nisaidie kusema amen. A sevenfold amen. A sevenfold amen. A Jericho fold amen. Okay. Wakati walipokuwa wanapita kwa lengo la kuangalia ni nani aliyemuua yule ndugu, akapita mke wa kwanza, ile miungu haikusema. Akapita mke wa pili, ile miungu haikusema. Akapita mke wa tatu, ile miungu haikusema. Akapita mke wa nne ambaye ni mlokole, ile miungu ikasema kwamba yeye ndiye ikatoa ishara kwamba yeye ndiye aliyemuua. Nishazungumza hili jambo. Ikatoa ishara kwamba yeye ndiye aliyemuua. Watu wakashangaa, yule mama mlokole yeye ndiye alimuua mume wake. Kwa hiyo wakamfukuza nyumbani, hakurithi mali yoyote ile. Nilishazungumza. Hakurithi mali yoyote ile, wakamfukuza nyumbani. Walipomfukuza nyumbani, akaenda nyumbani Akumbuka alikuwa na watoto, mume wake huyu baba alikuwa ni tajiri sana, kwa hiyo hakurithi kitu chochote kile. Wakamfukuza akaenda nyumbani. Alipokwenda nyumbani akakaa mwezi wa kwanza anaomba, mwezi wa pili anaomba, mwezi wa tatu anaomba, mwezi wa nne anaomba, mwezi wa tano anaomba. Nilishaeleza hii story. Mwezi wa sita anaomba, mwezi wa saba, mwaka anaomba. Maisha yakaendelea kuwa ni magumu, anang'ang'ana na watoto wake. Ule mwaka na mwezi wa kwanza anaendelea kuomba. Yule mke wa kwanza aliyebaki huku nyumbani akaanza kuwa kama kichaa. Anavua nguo, mara anapiga kelele, anasema mimi ndio nilimuua mume wangu. Watu wakafikiri anachanganyikiwa, akaanza kupiga kelele ni anavua nguo, mimi ndio nilimuua mume wangu, mimi ndio niliyemuua mume wangu. Watu wakafikiri ni anakuwa kichaa. Wakamkamata, lakini anaendelea kuvua nguo, anakuwa kama anachanganyikiwa, anasema mimi ndiye niliyemuua mume wangu, mimi ndiye niliyemuua mume wangu. Ikabidi wakamkamata, wakaanza kumueleza ni nini kimetokea. Yule mwanamke wa kwanza anasema mimi ndiye niliyemuua mume wangu kwa uganga, lakini nilichokifanya niliiloga ile miungu ya kwetu ili iseme uongo kwamba aliyemuua ni yule mke wa mwisho. Ninamuombea yoyote yule aliyetuma maisha, aliyekutumia maisha ya kuchanganyikiwa na yeye anaishi maisha yako, yale maisha aliyokutupia yakamrudie yeye na yale maisha yako yarudi kwako. Yoyote aliyeleta confusion yoyote kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, kuna watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, yani maisha yao yamekuwa diverted. Yoyote kama miungu inaweza ikawa diverted, hata maisha ya mtu anaweza ikawa diverted. Yoyote aliyeleta diversion yoyote kwenye maisha yako akakupeleka kwenye wrong way, unakuta mtu ni wa kuanguka tu kwenye njia zisizokuwa sahihi, anaingia kwenye mahusiano, yani kila kitu anachokifanya ni sio sahihi kwake. Ni kwa sababu spiritually mtu anaweza akawa diverted. Yoyote aliye divert maisha yako, yoyote aliye divert maisha yako akaingia kwenye ile diversion na yale maisha yako ukaingie huko kwa jina la Yesu. Hivi huwezi ukaenda mahali ukajiuliza kwa nini fulani anapewa cheo mimi sipewi? Ni diversion imetokea kiroho. Huwezi ukajiuliza kwa nini huyu ana maisha haya na mimi. Yes, sisemi utamani maisha ya mtu, lakini wakati mwingine ifike ujiulize kwa nini huyu mimi namuona huyu ana akili yangu. Unaona kabisa, ninaelewa huyu ana akili zangu, ana uwezo wangu. Unaona na kinaeleweka, huyu ana akili yangu, ana uwezo wangu, lakini ana maisha kuliko wewe. Je, amefanya diversion kwenye maisha yako? Usicheze na dunia wewe, dunia ina vitu vya ajabu. Maandiko yanatuambia nimeona mfalme anatembea kwa miguu na watumwa wamepanda farasi. That was a spiritual diversion. Ninakuombea chochote kilichofanyika kwenye ulimwengu wako wa roho kikaleta diversion ya karama yako, diversion ya kipawa chako, diversion ya nyota yako. Usiku wa leo kukawe na restoration. Usiku wa leo kukawe na restoration. Niliwahi kuzungumza hapa watu wa Mungu juu ya spirit of lost. Spirit of lost nilishaizungumza sana. Wakati mwingine unaweza ukatupiwa tu liroho la kupoteza. We ni mtu wa kupoteza tu. Unapoteza maisha yako, unapoteza kila kitu. Yaani hata wewe mwenyewe unajipoteza. Yaani mtu anaweza akakupitishia, akatupia roho mpaka ukapoteza na maisha yako. Ukajipoteza wewe mwenyewe. Watu wengi wamepoteza identity yao. They are not them, sio wao. Watu wanaoishi sio wao. Mtu anajifahamu, mimi niliyekuwa naishi miaka 20 iliyopita sio mimi. Mtu anafahamu yule tajiri niliyekuwa namuona ndani yangu miaka 7 iliyopita sio mimi. Watu wengi wamejipoteza. Watu wengi sana wamejipoteza. Na ndio maana nakwambia hiki kipindi cha hili somo la maisha nililolianza, sitamani ulikose. Sitamani pia kama una ndugu akose, kwa sababu kuna vitu vingi nitakuonyesha utaelewa kwamba kuna shida kwenye maisha yangu. Watu wengi wame lose themselves. Mtu alikuwa na kazi ameipoteza, alikuwa na gari nzuri ameipoteza, alikuwa na nyumba amepoteza, ye mwenyewe amefika amejipoteza. Hivi uliwahi kukutana na wadada unaambiwa huyu dada alikuwa ni dada wa mjini ashikiki, lakini dada unayeambiwa alikuwa mjini ashikiki, leo sio, hafai chochote, amejipoteza. Na ifike mahali huo unajiuliza, je, huyu ni mimi?
Yule mtu aliyekuwa anaishi miaka 5 ni mimi huyu. Kama unaona kuna kujipoteza sana, kuna spiritual kuna jambo la ajabu limetokea kiroho, kuna kitu kimetokea kiroho. Waswahili wanatuambia this is the world. Tuko kwenye dunia ambayo ina wicked people sana. Huko mbele nitakuja kukuonyesha tu namna waganga wa kienyeji wanavyotumika. Watu wote ambao walishakwenda kwa waganga wa kienyeji, nasemaga siku zote mna kazi ya ziada kufanya. Watu wa Mungu, nasemaga waganga wa kienyeji ni wachawi, wako kinyume na kitu cha Mungu. Kwa hiyo uchawi ule umegawanyika mara tofauti tofauti. Wewe unaenda kule una maisha makubwa, una nyota kubwa. Kitu gani kinatokea? Nyota ni ya Mungu, maisha ulionao ni ya Mungu, hatima kubwa ulionao ni ya Mungu. Yeye atakwambia kwamba anakusaidia, lakini ni anaharibu hatima yako. Hakuna kitu kilichonisumbua kama nilikutana na mtu aliyekuwa anafanya kazi BOT. Yeye aliwahi kupata mpaka milioni 500. Milioni 500, mtu tunazungumzia milioni 500 kipindi hicho. Sasa ameambulia ni kagari kadogo tu, yani yako kagari zile pickup za zamani ndio amebaki nayo. Lakini maisha yake yalikuwa diverted. Nafikiri sina muda wa kuzungumza tena na wewe usiku wa leo. Ninakuombea chochote kilichofanyika kwenye ulimwengu wako wa roho na maisha yako yakabadilika na ikawa, yani kuna chochote kilichotokea kwenye maisha yako. That is, hiyo sio ile original plan ya maisha ya Mungu alikuwa anataka uwe nayo. Ninakuombea kuanzia leo kukawe na restoration na kukawe na badiliko. Chochote kilichofanyika kwenye ulimwengu wako wa roho, kama hiyo sio ile original purpose ya maisha ya Mungu kwako unayoishi leo, spiritual, ninakuombea kukawe na badiliko. Ninaomba nikuache kwa usiku wa leo. Nisaidie kushare pia ukurasa huu na watu wengine, wajulishe wengine. Ili somo la maisha nililolianza nitakwenda nalo mbali sana. Kwa hiyo natamani wasikilize na kusikiliza na kusikiliza, litawasaidia sana. Nitajitahidi kila siku nitakuja mara moja moja tuzungumze, nikusaidie, alafu tutaomba. Kwa nini nazungumza hivi? Ni kwa sababu huku mbele kuna maombi nitafanya makubwa sana yanayohusu hili eneo la maisha. Mungu akubariki sana. Bado pia ninawaombea wale ambao wanahitaji promotion wiki hii. Hii kitu nisema inapiga kelele ndani yangu. Usikate tamaa. Kama unahitaji promotion wiki hii, endelea kumwamini Mungu. Yaani ikilala haijatokea, amini kesho inatokea, kesho kutwa, endelea kumwamini Mungu. Kuna sehemu utakwenda wiki hii. Kumbuka pia kama uko Dodoma tuna semina siku ya Jumapili wiki hii pale Dodoma Hoteli kuanzia saa 6 kamili. Karibu, alika na wengine pia, tutakuwa na maombi mazito sana. Kama kuna mtu pia anafahamu ile kesi Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza ya yule mtu ambaye angepaswa kuwa Marekani miaka mingi, lakini kuna kitu kilitokea, ile haikuwa ya kawaida, kuna kitu kilitokea. Kama unajifahamu ni wewe, unaweza ukaniandikia message kwenye WhatsApp nikakuombea tena. Huwa naamini sana kwenye maombi. Watu wa Mungu, hata kama ni simple prayer, unapoomba tu Mungu mrudishe huyu mtu kwenye hatima yake, huwa kuna kitu kinafanyika. Kwa hiyo unafahamu kwamba hiyo kesi ilikuwa kwako, ni wewe Roho Mtakatifu alikuwa anakuzungumza kwamba ulikuwa unapaswa kuwa Marekani siku nyingi, lakini ghafla kile kitu kikaahirishwa. Niandikie message ili nikuombee tena usiku wa leo. Nitatenga muda wangu maalum kwa ajili ya huyu mtu usiku wa leo. Sijajua ni nani Roho alitaka kuzungumza naye, lakini nitakuombea usiku wa leo. Unaweza ukaniandikia message ukanieleza hiyo kesi ilikuwaje, kwa sababu Roho anapozungumza kitu ni kwa sababu kitu kipo tayari. Kwa hiyo nitakuombea. Namba ni 0764205871. Hiyo niandikie hiyo kwa M-Pesa, kwa WhatsApp. Nieleze tu hiyo kesi ilikuwaje. Sizungumzii kesi ya miaka miwili mitatu, ni kesi ya nyuma kidogo hii. 07642058.
Ngoja tuombe kwa ajili ya usiku wa leo. Nikuache uondoke. Sema, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya usiku wa leo. Ninajikabidhi mikononi mwako usiku wa leo. Ninaukabidhi usiku wangu mikononi mwako. Ziko zile baraka Mungu ulizoziahidi kwa ajili ya maisha yangu na zenyewe hazijatokea mpaka leo. Ninasimama na kuzitabiria katika ulimwengu wa roho ya kwamba siku ya kesho baraka hizo zikajidhihirishe. Ninaomba ulinzi Mungu kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ndugu zangu na wote wanaonizunguka. Roho Mtakatifu, sema na mimi tena kuhusiana na maisha yangu kwa njia ya ndoto na kwa njia ya maono usiku wa leo. Ninaitakasa nyumba nitakayoilala kwa damu ya Yesu, nikilitakasa ardhi, nikilitakasa anga na ardhi nitakayoilala usiku wa leo kwa damu ya Yesu. Ninapokwenda kulala Mungu, wewe usiyesinzia wala usiyelala, uweke ulinzi katika maisha yangu usiku wa leo, katika jina la Yesu. Mtu mmoja mwenye uhai aseme amen. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuwa na wewe usiku wa leo. Kama pia umebarikiwa na unapenda kutoa sadaka yako usiku wa leo, unaweza ukafanya hivyo. Kama nilivyokwisha kufundisha kwamba sadaka ni kama mafunuo, unaweza ukafanya hivyo. Kama umebarikiwa unasema Mungu alinigusa kwa somo hili, unaweza ukafanya hivyo. Nambari ya kutoa sadaka yako ni 0764 2058 71. Mungu akubariki sana. Nisaidie pia kueleza watu wengine juu ya ukurasa huu, share, kuwa mwinjilisti. Julisha ndugu zako wafuatilie. Namba nimesema 0764 20 58 71. Nambari hiyo ni ya M-Pesa. Kama utatuma sadaka yako, jina litakuja Emmanuel. Usisahau kama uko Dodoma tuna semina siku ya Jumapili hii. Mungu aubariki kila mkono utakaotoa. Dadi, semina ya kwanza kapi ya kwanza unamaanisha nini? Ya Mwanza. Yes, ya Mwanza bado hatujaipanga kwa sababu haijakamilika, na nilisema sitachangisha tena juu ya hizi semina. Labda kama kuna mtu atataka kuichangia, ataguswa kuichangia. Sitaki kuisisitiza tena. Jana niliongea vya kutosha juu ya hizi semina na nikazungumza juu ya kutosha juu ya hii michango, kwa sitaki kuieleza tena sana. Jana nilikata hii Kwa otherwise kama kuna mtu ataguswa kwamba okay, nataka nichangie ile semina ya Mwanza, tutaitangaza pale ambapo tutapata support mtu wa kuilipia. Naomba namba dadi, sijajua ni namba ya nini. Kama ni ya message nimesema 076. Na usiniandikie message za ndoto. No, no, no. Acha tu huyu mtu mwenye hii kesi niliyoitaja aandike message. Kwa sababu ukiandika message nyingi, kila mtu akiandika message yake tutashindwa kumhudumia huyu ambaye Roho anataka tumhudumie. Kwa mruhusu tu huyu ambaye ndiye mwenye ile kesi niliyoizungumza ya Marekani anaifahamu ndio aandike ili kutusaidia tuwahudumie. Kwa mfano watu wote tumeona hapa karibu watu 200 wote wakiandika message hutaweza kusoma. Kwa hiyo tutamnyima yule mtu ambaye Mungu anataka aombewe kutokuombewa. Na kama ni ya sadaka ni 0764205871. Jina ni M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. Namba hiyo hiyo pia ndio utaniandikia nayo message. Sawa, nikuache uwe na usiku mwema. Mungu akubariki sana.